Madora TV tumekutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Sehemu nyingine ni ndugu yetu.
Naitwa Tumaini Mufumu.
Anza.
Naitwa Tumaini Mufumu. Ukifungua YouTube andika Tumaini Rais Mtarajiwa.
Kwa nini rais mtarajiwa?
Maana ya rais mtarajiwa, baadaye nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ina maana mbili. Maana nyingine tumeahidiwa na Yesu kuja kutawala.
Okay, kwa maana ya Tanzania ina maana unataraji kuja kugombea urais hapo baadaye.
Ya, baadaye nitakuwa rais.
Na makamu wako atakuwa nani labda?
Itajulikana huko huko mbele ba.
Okay, tupe kidogo, tupe akapela ile nyimbo yake ambayo inafanya vizuri.
Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, ili asiniingie shetani, ingia wewe ndani yangu, weka neno litereze taratibu rohoni.
Roho Mtakatifu.
Watu wa Mungu wote dansi kwa Yesu. Hey, kwa maringo mkombozi, tukufu kwa Mungu mkombozi.
Hebu tuambie, nini kilikupelekea hasa kutoa remix ya Kwangwaru? Ina maana ulisikiliza kwanza nyimbo ile ya Harmonize Kwangwaru ndipo ukaja kutolea cover hii nyimbo ama ilikuwaje?
Nimeona baadhi ya watoto wakiharibika tabia. Katoto kadogo kana kuimbia lugha chafu, lugha za zisizofaa. Nilikutana na katoto kamoja kanaimba, kaliniimbia mwanzo mwisho. Nikakauliza unaelewa maana maneno haya? Kakaonesha kanaelewa. Kwa kale katoto kalionesha kanaelewa, kwa nikaona watoto wanaharibika tabia, wanafunzi hawasomi, wanabaki na zile laptop na simu wanaangalia lugha chafu. Sasa kale katoto kalivyokuwa kakiimba pale pale ndio nilipotengeneza huu wimbo kwa ajili ya kurekebisha ubongo wa watoto wasimgeukie shetani.
Okay, unaongeleaje hasa wimbo mzima wa Harmonize wa Kwangwaru?
Sina mengi ya kuongelea kuhusu hizo nyimbo, maana mimi hata sielewagi sana vile vinavyoimbwa pale, lakini mara nyingi nasikia lugha sio nzuri, zinaharibu wanafunzi wengi sana, zinaharibu watoto wadogo. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeitwa kwa ajili ya kurekebisha ubongo wa Kristo na watoto wadogo wasikae kwa shetani.
Uliusikiliza mara ngapi kabla hujautolea remix? Wa Kwangwaru.
Kokote unakopita unausikia tu.
Unataka kutuambia kwamba ulikuwa unausikiliza barabarani afu ukaja ukakaa ukaanza kuandika au ama ulikuwa na nyimbo kabisa ukaisikiliza mara tatu mara nne kisha ukaja ukatolea remix?
Kwa sababu hizi melody ziko hapa duniani. Kila kona ukipita unasikia ile melody. Kwa hiyo inakuwa inasumbua ubongo, inang'ang'ana ikae ndani ya ubongo ile melody. Unaweza ukajikuta unatembea umetoka kanisani, unaanza kusikia ule wimbo kichwani, unataka uimbe, shetani auingize. Kwa hiyo nilipoamua kutengeneza wimbo huu wa kumtukuza Mungu, unafuta vyote, unazuia vyote vile ambavyo havifai visiingie katika akili.
Inasemekana kwamba ukichukua biti la mtu lazima ufanye mawasiliano na mwenye biti then akupe go ahead. Wewe kwako ilikuwaje?
Hapana, sijachukua biti lake kwa sababu sijachukua biti. Nimelipa studio pesa, nikagonga biti la wimbo.
Lakini linaendana kabisa, linaendana.
Nyimbo nyingi zinafananaga tu, na hizi watu wengi wameona zinafanana tu. Ni kweli zinafanana, nyimbo nyingi sana zinafanana, lakini angalia maneno ni ya kwangu, ni mwenyewe. Biti nimegonga kabisa studio nikalipa.
Umegonga.
Nimelipa pesa nikagongewa.
Okay, hebu tuambie mapokezi ya nyimbo hiyo ni mapokezi yamekuwaje kwaje?
Wimbo unapokelewa sana. Kila mtu anayeusikia anaupenda. Na kuna wengine wameokoka kabisa, wamekata shauri kumgeukia Mungu, na wengine wametamani kuimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wimbo unapokelewa vizuri kabisa.
Okay, baada ya kuachia umepokea mialiko ya mingapi? Baada ya kuachia umepokea mialiko mingapi?
Mpaka sasa hivi na mialiko, maana nimeuachia wiki kama 3 zilizopita. Nina mialiko sasa karibia 15 mbele yangu. Kiacha huu mwaliko kuna mialiko kama 15. Tarehe 9 mwezi nitakuwa Mwanza, na tarehe zingine zina mialiko karibia 15.
Okay, mwaka 2020 umejipangaje?
Mwaka 2020 nimejipanga vizuri katika kumwimbia Mungu utukufu hadi utukufu, lakini pia Niko katika harakati za kugombea udiwani ili kuelekea kuja kuwa rais baadaye, lazima nianzie huku chini.
Huogopi changamoto labda?
Changamoto zitakuwepo tu katika kila jambo jema, lazima changamoto ziwepo. Lazima tu ziwepo.
Okay, unawazungumzaje wale watu ambao wanaamini wa mwanamke hawezi kabisa kugombea nafasi za uongozi?
Mwanamke anaweza. Tena ukimwezesha mwanamke anaweza. Tunaona Mama Samia hapo alipo anaongoza tu nchi. Akitoka Rais Magufuli, Mama Samia pia yuko pale. Anaongoza nchi vizuri. Wanawake tunaweza kabisa.
Okay, ikitokea labda umeitwa kuperform Fiesta, huu wimbo vipi?
Naimba. Naimba. Na perform Fiesta, hamna shida kabisa.
Kwa ikitokea papo chukua nani Clouds Fiesta unaenda?
Naenda faster. Kwa sababu namtumikia Mungu mahali popote. Mbona kaka nani anaimba Fiesta? Na Goodluck Gozbert.
Kaka nani? Aha, kwa Gozbert anaimba basi nao kitu unaenda.
Sio tu kwa sababu Goodluck anaimba, bali watumishi wa Mungu tukiitwa popote tunaenda.
Okay, sawa. Hebu tuambie una album ngapi mpaka sasa ama una nyimbo ngapi?
Kwa sasa nina album tatu. Ya kwanza inaitwa Kilio cha Yatima, na ya pili inaitwa Anajua Bwana Waona, ya tatu ndio hii yenye wimbo I Wish. Huu wimbo unaitwa I Wish. I wish ningemwona Bwana Yesu, nipige magoti, nimpongeze kwa kazi zake. Maana ndiye fundi wa mbingu na dunia na vitu vyote na wanadamu wote. My Savior, I love you. Uwe nami siku zote nitakupenda. Tayari.
Okay, ubarikiwe sana. Uko tayari kwa swali la ziada?
Uliza tu, hamna shida, uliza tu.
Okay, Yusufu aliuzwa kwa vipande vingapi vya fedha?
Nimesahau. Nimesahau.
Umesahau swali au umesahau jibu?
Jibu.
Naitwa Mukisa Vyala na hii ni Madola TV.